Kama hauna kitu cha kufikiri, si kwamba hakuna vya kufikiri. Oh my God. Si kwamba huna cha kufikiri. Vya kufikiri vipo. Lakini kwa sababu hautaki kufikiri, uwe na hakika shetani atakusaidia kufikiri katika maumivu makubwa kwenye maisha yako. Yaani si kwamba huna cha kufikiri. Nataka nikuambie vya kufikiri vipo. Lakini unapata wapi muda wa umbea? Unapata wapi muda wa uzushi? Unapata wapi muda wa masengenyo? Unapata wapi muda? Miaka yako ni 70. Sana sana ukiwa na nguvu miaka 80, miaka 90. Iliyoandikwa kwenye Biblia ni miaka 120. Muda wa kwako ni masaa 12. Mabilionea unaowasikia wana viwanda vinafanya kazi kwa shifti, vinapokezana shifti overnight. Wapo watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana, hao ni mabilionea. Wewe huna hata biashara ya vitumbua kwenye ungo. Unalala mimate inatokea huku. Ukiamka unaamka na umbea. Oh my God. Una faida gani wewe hasa mtu akikuuliza? Hata mbuzi ana faida kubwa kwa sababu akifa atageuka kuwa ndafu. Wewe ukifa unageuka kuwa nini? Mzimu wa kusumbua hodi, kuja kupiga hodi kwenye nyumba za watoto wako. Huna maana.